Tarehe 9 Septemba mwaka 2024 kwamba tuko salama katika mkoa wetu. Lengo la kuzungumza na waandishi wa habari, kwa maana ya kuongea na umma wa Wanakatavi, ni kuendelea kueleza hali ya usalama katika mkoa wetu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ina zoezi muhimu kabisa la uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo ratiba yake ilianza tarehe 15 Agosti mwaka 2024. Na katika ratiba hiyo mambo mengi yameshafanyika na tunaendelea na ratiba kama wananchi wanavyofahamu pamoja na wadau wa uchaguzi wanavyofahamu. Na kwa mfano hivi karibuni tuliweza kuhitimisha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kupitia halmashauri zetu tano za mkoa wetu wa Katavi. Na katika hili ilikuwa tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi Oktoba mwaka 2024 ambapo tulihitimisha zoezi hilo kwa kuweza kuandikisha asilimia 96.4 kwa mkoa wote wa Katavi. Nitumie nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwa kuendelea kusikiliza na kuzingatia maelekezo ya serikali. La kwanza, wamezingatia maelekezo ya serikali na hamasa mbalimbali zilizotolewa na wadau mbalimbali wakiwemo vyama vya siasa la kujitokeza katika kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura wa serikali za mitaa, na hivyo tukafanikiwa kupata asilimia hiyo 96.4 ya malengo yaliyokuwa yamewekwa. Lakini jambo la pili, niendelee kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Katavi kwa namna ambavyo wameendelea kudumisha hali ya utulivu, amani na usalama wakati wote tangu tumeanza ratiba ya uchaguzi na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Hakuna tishio la aina yoyote wala hakuna tukio la aina yoyote ambalo limetishia usalama wa mkoa wa Katavi. Lakini pia niendelee kuwashukuru wananchi pamoja na wadau wote wa vyama vya siasa kwamba hata zoezi linaloendelea sasa la ubandikaji wa majina ya walioomba kugombea nafasi mbalimbali limeendelea likiwa limeanza tarehe 8, limefanyika tarehe 8 na linaendelea na taratibu za kikanuni za utoaji wa mapingamizi, na pia wakati wa zoezi hilo mkoa wetu umeendelea kuwa salama. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa tumeona kwamba tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi, lakini na kutoka kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tukaona tuzungumzie hali hiyo ya kuwashukuru wananchi, lakini na kueleza kwa ujumla wake hali ya usalama ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Katavi, nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba mkoa mzima wa Katavi uko salama kabisa, uko shwari na kila mwananchi anaendelea na shughuli zake, lakini na kila mdau wa uchaguzi anaendelea na shughuli zake, lakini pia na wasimamizi wa uchaguzi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Na kwa maana hiyo niendelee kutoa wito kama ifuatavyo kwa wadau pamoja na wananchi wote. Jambo la kwanza, tunaendelea kuwashauri vyama vya siasa, wagombea na wadau wote wa uchaguzi kwamba waendelee kuzingatia kanuni, sheria na taratibu za uchaguzi kama zilivyotolewa na wizara yetu ya TAMISEMI. Lakini jambo lingine tunaloendelea kushauri ni kwamba wale ambao kipindi hiki cha kutoa mapingamizi na ukataji wa rufaa, kama hutaridhika na jambo, fuata kanuni ambavyo zinaelekeza. Kama uamuzi umetolewa hujaridhika nao, basi tunaomba fuata utaratibu, kata rufaa kwenye kamati ya rufaa ili jambo lako liweze kusikilizwa kwa mapana zaidi. Lakini lingine, niendelee kuwaagiza wasimamizi wa uchaguzi kuhakikisha kwamba wanaendelea kutenda haki kwa wadau wote wa uchaguzi katika kipindi hiki cha ubandikaji wa majina ya wagombea, utoaji wa mapingamizi, usikilizaji wa rufaa mpaka kuhitimisha zoezi hili, lakini moja kwa moja mpaka wakati wa uchaguzi tarehe 27 Novemba, wasimamizi wote wa uchaguzi wa ngazi zote waendelee kutenda haki kwa wadau wote wa uchaguzi. Lakini niendelee kuwaomba na kuwakumbusha wananchi wote ambao wamejiandikisha katika daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa kuhakikisha kwamba itakapofika tarehe 27 ya mwezi huu Novemba mwaka 2024 wote wajitokeze kwenye vituo walikojiandikisha ili waweze kuwachagua viongozi wanaoona kwamba wanawafaa kuwatumikia katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Lakini pia niendelee kutoa angalizo kwamba yeyote mwenye nia ovu ya kuvuruga usalama wa mkoa wa Katavi hatafanikiwa, kwa sababu kamati za usalama kuanzia kamati ya usalama ya mkoa, kamati za usalama za wilaya, lakini na vyombo vyote vya dola tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mkoa wa Katavi unaendelea kuwa salama.
Hatuna wasiwasi wowote mpaka sasa kwa sababu hatujaona mdau yoyote, hatujaona mtu yoyote au taasisi yoyote ambayo imefanya jambo ambalo linaingilia masuala ya kiusalama. Tunaamini kabisa kwamba wadau wote, wananchi wote, taasisi zote zitaendelea kushughulikia swala la uchaguzi katika hali ya usalama wa hali ya juu. Na mimi niwahakikishie tu wananchi wote wa mkoa wa Katavi pamoja na wadau wote wa uchaguzi kwamba tumejipanga vizuri kama kamati za usalama mkoa pamoja na wilaya na vyombo vyake vya dola, na tutaendelea kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa salama wakati wote. Sasa hapa tulipo wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, mkoa wetu utaendelea kuwa salama. Kwa hiyo pia niwatoe hofu wananchi ambao wamekuwa wakituuliza mara kwa mara kuhusu matamko ya baadhi ya viongozi, matamko ya baadhi ambayo yanaonekana kwenye mitandao. Nataka niwahakikishie kwamba mkoa uko salama, vyombo viko imara, kamati za usalama ziko kazini, na kwa maana hiyo wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida, huku wakijiandaa kwenda kupiga kura tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 bila kuwa na hofu ya aina yoyote. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wananchi kwa kuendelea kuimarisha usalama ndani ya mkoa wetu wa Katavi, na tunaendelea kuomba ushirikiano wao ili kuendelea kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.